Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Siku ya leo nataka tutafakari juu ya maneno haya mazito ya Mungu, maana siku zote neno la Mungu, Biblia inasema ni taa ya miguu yetu. Kuna siri gani nyuma ya ushindi wa wafuasi wa Kristo? Kuna siri gani nyuma ya ushindi wao? Naposema ushindi, tunaona ni watu ambao maisha yao yalitolewa kama sadaka, watu ambao waliishi maisha ambayo ulimwengu haukuwa nayo, wakiwa wamebeba moyo wa kuwapenda watu, upendo usio na unafiki, upendo wa watu wote, bila kujali huyu ni mtu wa namna gani. Maana upendo wa kibinadamu wa kawaida unampenda mtu akiwa na vigezo sahihi vya kupendwa katika vigezo vya kibinadamu. Huwezi kumpenda mtu ambaye ama hana vigezo hivyo, labda anakuchukia, hakupendi, au amekudhulumu, au amekuumiza, huwezi kumpenda. Lakini hivyo ni vigezo vya dunia. Vigezo vya kimungu, Yesu anasema tuwapende watu wote. Maanake haijalishi nina manufaa kwa huyu mtu, sina manufaa kwake, kibinadamu, sina faida na yeye, lakini tumeambiwa kupenda. Na wanafunzi wa Kristo walibeba upendo wa Mungu, walibeba kuachilia, walibeba kusamehe. Ni watu ambao Biblia inasema kwamba ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ni kana kwamba ulimwengu unapoelekea unapiga mbio za namna nyingine, wao walipiga mbio za namna tofauti na ulimwengu. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba wao hawa wanafunzi wa Yesu, siri gani iliyoko nyuma yao? Kwa nini wanaweza? Kwa nini waliweza? Kwa nini tuweze? Kwa nini uweze? Wewe ambaye umeamua kumpa Yesu maisha yako na kumkubali kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini uweze? Je, utaweza? Na kwa nini uweze? Naam. Tukitazama Biblia katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia, anasema umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na kwa wema wake. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu. Angalia, kuna uweza wa uungu, anasema umetukirimia vitu vyote. Uweza wa uungu. Manake aliyekutana na Kristo kuna uweza wa uungu ndani yake. Anasema ule uweza umetukirimia vitu vyote vipasavyo. Yani manake ni kwamba ni vinatupelekea katika uzima na utauwa. Huu ni utajiri wa ajabu sana. Kwa hiyo wafuasi hawa wa Yesu Kristo, wafuasi wa Kristo, haleluya, wafuasi wa Yesu Kristo ni watu ambao walikuwa na uwezo nyuma yao, kuna uwezo ndani yao, walikuwa na wana, maana ni wafuasi wa zamani, ni wafuasi wa leo, ni wafuasi wa kesho. Swala ni wafuasi, wana uwezo wa kimungu ndani yao wenye kuwawezesha uzima na utauwa. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sasa sikiliza, anasema tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno. Anaposema ahadi kubwa mno, siku zote tunajua ahadi ni kitu cha mbele, yani hujakipata, ni ahadi. Lakini anasema ametukirimia ahadi kubwa mno. Ni ahadi gani hizi? Kumbe ukisoma Biblia utaona kwamba Agano la Kale ni agano lililojaa ahadi, lilijaa ahadi ambazo zilikuwa zitolewe Agano Jipya. Ni kitabu cha ahadi. Wakina Ibrahimu walipewa ahadi, wakina Musa wakapewa ahadi, na watakatifu wote wa Agano la Kale wakapewa ahadi. Lakini Biblia inasema kwamba watu hawa wakafa wasijazipokea zile ahadi. Zilikuwa ni ahadi gani? Ni ahadi ya kuupata uzima huu mkuu ulio katika Kristo. Kwa hiyo walikufa, waliona ahadi ambazo zilikuwa zije wakati wa Agano Jipya, nao ni huu utajiri uliomo ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hizi ahadi ambazo wao kwa hizo walitiwa nguvu, ingawa kuzipokea, lakini waliziona kwa mbali wakashangilia. Ahadi hizi ziko kwetu, tumekirimiwa sisi, ahadi hizi kubwa mno. Na anasema kwa hizi, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Manake ahadi hizi zinatupa neema, zinatupatia nguvu, zinatupatia ushindi mioyoni mwetu. Hii ndio siri ya ushindi wa wanafunzi wa Kristo. Hiyo ndio siri ya wafuasi wa Yesu Kristo, watu ambao maisha yao licha ya kwamba wamempokea Kristo, lakini wamekubali kuishi vile Kristo anataka, wamekubali kumfuata, wamekubali kujikana, wamekubali kuchukua msalaba. Anasema naam, na kwa sababu ya hiyo, mstari wa 5 anasema naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Naendelea mstari wa 6, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Kwa maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema mambo haya yote yakiwa kwetu, tunakuwa ni watu ambao tuna matunda. Kama hayako, basi hatuna matunda. Manake ni kama mvua iliyonyesha mahali ikitarajiwa kusababisha mazao yakuwe na yastawi, na tukajikuta kwamba mazao yale hayapo, matunda yale hayapo. Anasema mstari wa 9 na wa 10, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake zamani. Yaani maana yake ni kwamba amesahau, haoni neema hii kubwa. Ni kama hii ahadi moyoni mwake haiko dhahiri, hajafunuliwa, haioni, na ni mtu ambaye amesahau, ni kipofu kabisa. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana yake ni kusema hivi kwamba sisi kama Wakristo, kama watu ambao tumemfuata Yesu Kristo, tunatarajiwa kutenda mema, tunatarajiwa kubeba moyo wa tofauti, tunatarajiwa kuacha mbali hasira, tunatarajiwa kuacha mbali matukano, tunatarajiwa kubeba moyo wa upendo, tunatarajiwa kusamehe, tunatarajiwa kujikana, tunatarajiwa kuwa wafuasi wa Kristo, kuishi maisha ya kidhabihu. Tunatarajiwa kuishi maisha ambayo ulimwengu hauwezi ukayaishi. Tunatarajiwa mahusiano yetu yawe ya tofauti, maana iko siri ya nguvu iliyoko nyuma yetu. Nguvu iliyoko nyuma yetu ni uweza wa kiungu uliotukirimu vitu vyote vipasavyo utauwa. Mungu atusaidie, macho yetu yatiwe nuru kuiona siri hii kubwa, kuona ahadi hizi kubwa, kuona ushindi mkubwa ambao utatufanya kutembea kama watu, kama wafuasi wa Bwana Yesu wenye kuzaa matunda. Tunataraji kuzaa matunda. Dunia inasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu waliobeba neema, waliobeba ushindi, waliobeba nguvu ndani ya mioyo yao. Mungu akubariki sana. Asante sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe.